Kuna jamaa aliamua yeye maisha yake yote atakuwa anafanya mapenzi na roboti. We, unadhani ilikuwaje kwamba jamaa alikuwa hana mke, hana demu ama nini ambacho kilitokea? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Leo naenda kukusimulia bonge moja la filamu ambayo tukiifanyia review nina imani utaipenda. Anyway, okay, kabla hatujaanza, jina la filamu hii inafahamika kama The Accused, ambayo ni season ya pili katika episode ya 8 inazungumzia story ya Megan. Pale ambapo Megan anaamua kumnunulia mpenzi wake roboti eti kwa sababu jamaa anahitaji kufanya mapenzi muda mwingi sana. Anyway, hadithi inaanza na Megan ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Cascadia, kampuni ambayo kazi zake kubwa ni muziki na burudani. Megan anaanzisha mradi mpya wa kuwahamasisha watu ambao ni wanamuziki kwamba katika maisha yao ya siku zote wajumuishe teknolojia ya AI, yani artificial intelligence, katika uandishi wa nyimbo zao, kwamba wasitumie akili zao tu, watumie pia AI kwa ajili ya kutengeneza muziki mzuri. Baada ya kufanikiwa kupata msanii mkubwa aliyekuwa anaitwa Ari Phillips, wanasherehekea mafanikio yao kwa ku pop up champagne. Hata hivyo, mpango huu hamfurahishi sana mume wake ambaye anafahamika kama John. Huu John ni jamaa ambaye anapiga sana kinanda na anajua vizuri sana kupiga kinanda. Ingawa John anaunga mkono biashara ya Megan kwa sababu inaleta pesa kubwa na faida kubwa sana nyumbani. Si unajua kama mke wako analeta mapesa mengi, hata akikupa wazo la kipuuzi utaona sawa tu, kwa sababu si pesa zinaingia ndani, sio mbaya. Sasa John anahisi kwamba wazo la kutumia AI katika muziki linaharibu roho na raza ya muziki. Sasa kwa sababu hii, John anaamua kuacha muziki na kuanza kulima zake bustani akiwa huko nyumbani kwao. Tatizo kubwa ni kwamba Megan amejikita sana katika kazi zake za muziki, jambo linalomfanya John ajihisi kwamba anapotezewa, kwamba hapewi muda kama mume na maisha yake yote yeye anaishi kipweke. Sasa John anahitaji waanzishe familia na mpenzi wake ama mke wake ambaye ni Megan, lakini Megan ana shughuli nyingi sana na hata hana muda wa kufikiria kuanzisha familia na John. Sasa siku hiyo wakiwa wanarudi nyumbani baada ya sherehe, John anakuja na wazo la kupata mtoto. Anamwambia mke wangu Megan, nahitaji tupate mtoto. Lakini Megan analipuuza hilo wazo na anaona kwamba ni wazo ambalo kwa muda huu hapana. Anamwambia mpenzi wake kwamba wasubiri hadi mwaka ujao ili aweze kujiimarisha vizuri katika kazi yake, ndipo atawaza kupata mtoto. Usiku huo wakiwa kitandani, Megan anaendelea kufanya kazi usiku na mchana, yaani yeye yuko busy sana, wala hamjali mume wake. John anapojaribu kuanzisha mazungumzo ya kimapenzi kwamba bana, mpenzi wangu, mimi nataka leo tufanye mambo yetu yale, Megan anakataa akisema kwamba amechoka sana na hapendelei wafanye kwa siku ya leo, labda wafanye wakati mwingine. John anachoshwa sana na mke wake kile ambacho anamnyima. Anakatishwa tamaa, anaona kama ndoa ndo iko hivi basi let me give up, yani wacha nikate tamaa. Siku inayofuata Megan anatembelea kampuni ya Humanics kukutana na dada yake ambaye anaitwa Laya Richards, ambaye huyu ni mtaalamu wa kuunda roboti za AI, yani roboti ambazo zina uhalisia kama binadamu. Katika mazungumzo yao, Megan anakiri kwamba ratiba yake ya kazi ni ratiba ambayo inabana sana, ratiba ambayo inamfanya kuwa bize bize bize, kitu ambacho kinamfanya ashindwe kumjali mume wake John, jambo linalomletea hatia, jambo ambalo linamtatiza sana, jambo ambalo linamfanya ajisikie vibaya. Sasa baada ya kuona kwamba yuko bize na hawezi kumpa muda mume wake, anakuja na suluhisho la tofauti sana. Nina imani hata ungekuwa wewe ungemind bro. Megan anaamini kwamba tatizo kuu katika ndoa yao ni kushindwa kwake kukidhi mahitaji ya kimapenzi ya John. Yani hafanyi mapenzi na John, yeye muda wote yuko busy bro, yeye muda wote yuko busy my sister. Ampi penzi John. Kwa bahati mbaya, Laya amekuwa ni mtu ambaye anatengeneza sana maroboti ambayo yanatumia mfumo wa AI yaliyoundwa mahususi kama mwenza wa kimapenzi. Yani mimi ni Jimmy, sina dem, basi naongea na huyu Laya kwamba bana, mimi sina mpenzi na naogopa kuwatongoza wanawake, nitengenezee kamdoli kazuri kama Hamisa Mobetto niishi nako. Laya hiyo ndo kazi yake. Megan anaamua kumpatia John roboti hiyo ambayo ipo kama binadamu, licha ya kupewa onyo na Laya ambaye ndiye mtengenezaji kuhusu athari zake ambazo zinaweza kuwa mbaya sana huko mbeleni. Megan anasisitiza kwamba hii ndiyo njia pekee ya kuokoa ndoa yake, basi anahitaji robot ampelekee John. Baadaye Megan anamkuta John katika bustani. John anamuita mke wake kwamba Megan, njoo unisaidie katika bustani. Megan anacheka kwa dharau na kupuuza wazo hilo. Anasema kwamba yeye kazi za bustani hazimfai, yeye ni ofisi tu bana. Sasa wanaingia ndani ya nyumba. Megan anamletea John robot ambayo anaifanya kama zawadi ya maadhimisho ya ndoa yao. John anapomuuliza hii robot ni kwa ajili ya nini, Megan anafafanua kwamba hii robot imekusudiwa kwa ajili ya mahitaji ya kimapenzi. John anajikuta kuwa ni mtu mwenye hasira, anamwambia kwamba hilo ni wazo la kijinga sana na ni wazo la kudhalilisha. Anasema kwamba sijaamini kama mpenzi wangu Megan unaweza kufikiria wazo la kipumbavu kama hilo. Megan anajitetea akielezea kuwa hatia yake yeye yupo bize sana, yupo bize sana na kazi na ana kazi nyingi sana. Kumtekelezea mume wake anashindwa, anashindwa kumpa unyumba, anashindwa kumpa epo, anashindwa kufanya naye mapenzi. Sasa ndiyo ameamua achukue uamuzi huo. Sasa Megan anaomba radhi kwa mume wake na huyo anaondoka zake, anarudi kazini. John akiwa na shauku hatimaye anajaribu mara moja kumtumia roboti huyo kwa kufanya naye mapenzi. We, kadri siku zinavyozidi kupita, John anaanza kunogewa na kuwa na mahusiano ya karibu sana na yule roboti. Baadaye anaona huyu roboti mbona kama mtu hivi. We, anavuta picha inakataa, anavuta picha inakataa, baadaye inakubali. Basi jamaa anaamua kumpa jina robot jina la Eve, yani anakuwa anamuita Eva. Hali hii inaanza kubadilisha mienendo ya mahusiano kati ya John na Megan, huku Megan akiwa na wivu sana na hasira. Sasa yule yule mke wake anaanza kufanya jitihada mbalimbali za kuokoa ndoa yao, ikiwepo kufanyiwa vipimo vya IVF ili kupata ujauzito wa watoto mapacha, lakini wapi. Hata hivyo, John anamwambia Megan kwamba hawezi kubaki naye kwani anataka kuwa na Eve kama mpenzi wake. Bana we, jamaa anakengeuka, anahitaji roboti, mwanamke wake hamtaki, mke wake hamtaki tena. Megan akiwa ni mtu ambaye ana huzuni kubwa, muda wote ana mawazo kwa hichi ambacho kinatokea, anafanya kitendo cha hasira kinachosababisha kifo cha John. Sasa Megan anapelekwa mahakamani. Huko mahakamani anaenda kutumia ujanja ujanja, anaenda mahakamani, anamlaumu Eva ambaye ni yule roboti, anadai kwamba roboti huyo alipata hitilafu na akamshambulia John. Mahakama inakubaliana na hoja hiyo na kuilaumu kampuni ambayo imetengeneza roboti kwa kufanya tukio hilo. Basi msala unaishia hivyo. Anyway, mimi nataka nikuulize wewe, kama wewe mpenzi wako anakuletea roboti kwa ajili ya kukizi mahitaji yako na yeye yuko busy na kazi, je, wewe utakubali ama utafanya maamuzi gani? By the way, mimi naitwa Jimmy Godfrey ndiye ambaye nimekuchambulia hii filamu nzuri sana, filamu ambayo ukiitizama lazima utaipenda, filamu ya The Accused, ambapo katika season ya pili episode ya 8 ndio utakutana na hii story kumuhusu Megan. Karibu sana, mimi ni Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Usitoke, subscribe hapa chini ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Tunakupenda sana, basi siku njema iwe nawe. Let me say for today, bye bye.